Ebana, ni mapinduzi makubwa sana ya kiburudani kutoka kwa star wa mziki kutoka Tanzania na star wa mziki kutoka Nigeria. Kama tunakumbuka, Mona Lisa ilitrend sana katika mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. Sasa hapa ni Diamond Platnumz wakiwepo Masaki katika moja kati ya show ambayo alikuwa anaenda kuifanya kijana huyu ambaye tunamjua kwa jina la Sarz. Basi Diamond Platnumz ndiye anaonekana akisalimiana nao. Tegemea kabisa kwamba Diamond Platnumz labda atakuwa na jambo jipya na vijana hawa wawili, ila hilo lisikutie shaka. Kutokana na show iliyofanyika pale Warehouse Masaki, basi Sarz ni mmoja kati ya mtu ambaye aliperform na kufanya kitu kizuri sana katika stage hiyo. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mtambui kwamba Sarz ni msanii wa wapi na nyimbo gani iliyomtambulisha zaidi kwenye game, basi ni Mona Lisa. Sarz ni msanii kutoka huko nchini Nigeria. Diamond inawezekana ana jambo lake, lakini kulingana na maelezo Diamond Platnumz aliyotoa kuhusiana na video hii, basi anasema kwamba Sarz alikuja kuperform, lakini yeye alikuwa anashuti katika eneo la karibu na Warehouse Masaki. Sasa kile kitakachoendelea basi hapo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo na Wasafi Festival, basi Baba Levo ameambiwa na Diamond Platnumz basi aangushe mangoma makali kwa ajili ya Wasafi Festival inakuja ni mwezi wa 9. Kwa sasa hivi imebaki miezi michache tu kwamba Diamond Platnumz atakuwa na perform katika stage za Kitanzania huku na kule katika mikoa mbalimbali na hapa na pale. Ebana, tegemea vitu vizuri kutoka kwa star huyu wa mziki kutoka hapa Tanzania. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.